Mkristo uliokoka unatakiwa maombi yawe ni tabia yako, kama vile ambavyo ungetamani kumwona mwanao kila siku akitoka shuleni akija kwa furaha, ndivyo hivyo hivyo Mungu anatamani na yeye kila siku akuone mbele zake. Maana yake nini? Iwe ni tabia yako unapomwendea Mungu. Haleluya! Ndio maana nikasema BIBLIA, tunapoisoma BIBLIA ni menu yetu ya mbinguni. BIBLIA ni menu ambayo inaweza ikakuelekeza kule unakoenda. Sawa sawa na mtu unaponunua simu, matumizi ya kwenye simu yameandikwa kwenye karatasi. Ile ndio inaitwa menu, namna ya kutumia simu yako, namna ya kutumia kitu fulani umepewa mle. Lakini watu wengi pamoja na kununua simu, hiyo menu hatuitaki. Karatasi hilo tunalitupa. Tunataka tu tuone nini? Tunatumia simu. Je, unapotumia simu unajua maelekezo? Kuna maeneo sio ya kubonyeza, kuna maeneo yapo. Sasa ni sawasawa na BIBLIA. BIBLIA ni menu yetu ya mbinguni, kwamba sikiliza, mtu ambaye akitenda vema ataenda mbinguni, akitenda mabaya ataenda motoni. Iko kwenye BIBLIA. Habari ya biashara yako iwe nzuri, iko kwenye BIBLIA. Ndoa nzuri iko kwenye BIBLIA. Chochote tunachokitafuta duniani kimo. Mpaka BIBLIA imeonyesha kule tutakapoenda kutakuwa pa namna gani. Imeeleza mbinguni kutakuwa na mlaba, milaba na milaba ya maeneo, barabara yenye dhahabu. Imeeleza. Inakueleza nini? Mtu yoyote anayeshinda atalisi pamoja na Yesu kwenye BIBLIA. Bahati mbaya watu wengi hawasomi nini BIBLIA. Kwa hiyo BIBLIA ni menu. Tamani kuwa unasoma BIBLIA. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa hivi kuna BIBLIA mpaka ya audio. Umo kwenye gari unabonyeza tu kuna mtu anaanza kuongea hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ili usikilize, lakini hata hilo hutaki. Sasa katika hizo menu za kwenye BIBLIA tukasema kwamba sasa tabia zinazowashinda watu wengi, tabia gani zinawashinda?